Nimeokoka, nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea, ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.
Na kuna mtu umemtaja ambaye alikuwa karibu na amemsaidia mwanao Joeli. Joeli ni nani kwa Peter, kwa mwanao na kwako?
Joeli ni sisi kwanza. Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka alikuwa anapenda nyimbo za Joeli na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Patrick aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia.
Okay.
Mnahusishwa kwamba mnatoka kimapenzi. Kuna ukweli wote na Joel?
Wanasema
Kuna tetesi kwamba unahusishwa kutoka naye kimapenzi Joel Lwaga. Je, kuna ukweli wote?
hakuna ukweli.
Mbona mimi naomba niongezee katika hilo swali la baba wa mtoto. Nasema ukweli kwamba baba wa mtoto ni Casto, lakini hata wakati wa msiba kwenye msalaba kumeandikwa nani, Patrick Peter. Hii huoni kama hujamtendea mtoto haki?
Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua, na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho.
Sawa.
Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake. Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba. Lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee.
Okay.
Na vile vile mahusiano yako na Casto Dickson kwa upande wa sasa hivi baada ya kumpumzisha Patrick na kila kitu, kwa sababu tunaona katika msiba Casto Dickson hakutokea.
Kwa hiyo mahusiano yako yakoje? Labda alikuja kukuona baada ya msiba, yani iko vipi?
Kwanza Casto alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamee. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi niwe baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilivyokuwa naongea na Peter, Peter alikuwa kama rafiki kwangu, kwa sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia naongea naye namwambia hivyo, na Peter alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki tatu zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri. Kwa hiyo na swala la hivyo vingine ambavyo anavyoviongea, mimi nafikiri ni Mungu mwenyewe ndo anaweza akaja kuweka ukweli, na Mungu mwenyewe ndio anaweza kufanya vile, yani vile. Na kitu kilichokuwepo kikubwa ni swala zilitapakaa tetesi, mimi naolewa sijui nini hivyo. Kwa hiyo ile ilifanya watu wote, hata watu walioenda kule, maadui nani waliokuwa wameenda huko walikuwa wanaongelea, lakini lengo kubwa ilikuwa linazungumzwa ndoa, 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 ndoa. Lakini hata Peter yeye mwenyewe siku aliongea kutoka kwenye moyo wangu, aliongea kwamba Muna my real wife sijui nini, iliniuma sana, kwa sababu nilikuwa naona anadanganya. Mimi Peter nimeachana naye miaka 5 imepita, sipo naye, naishi maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Toka kipindi hicho sijawahi kuwa na Peter na sijawahi kufanya naye chochote wala nini. Na pia hata swala la kusema mimi nasikia tu swala sijui la magari sijui nini, mimi sijanunuliwa gari na Peter, wala nyumba sijanunuliwa na Peter. Mungu wangu ndo ananiona. Nimefanya vitu huko nilivyokuwa mdunia. Sijawahi kununuliwa nyumba na mwanaume wala kufanya, nilihaso mwenyewe, nikafanya mwenyewe, na kila kitu kiko changu chini yangu mwenyewe bila mtu yoyote. Na sikuwa kwamba eti labda nakataa kumpeleka Patrick Mwananyamala kwa sababu labda ni kwa Peter. Hapana. Pale ni nyumbani kwangu. Na hivyo ambavyo nilivyosikia, sijui ni kweli sijui uongo kwamba Peter alitaka kukopa pesa sijui kupitia hati. Wanaojua dokumenti za nyumba, huwezi kukopea nyumba kama haina jina lako. Huwezi kukopea nyumba kama labda ingekuwa nyumba labda nyumba imeandikwa Mr and Mrs au hivi na hivi, labda hizo. Lazima wanaojua process labda mjaribu kuwatafuta watu wanaojua process za kibenki. Kwa hiyo naomba, mimi siko hapa kwa ajili ya kumdhalilisha Peter, niko hapa kwa kusema kwamba namshukuru Mungu, mwanangu amepumzika na bado naendelea kumuombea.
Muna, bado tuna maswali.
Labda pengine nani Peter yeye alikuwa na Patrick alikuwa anajua baba yake kwa maana Peter alisema alikuwa anamuita daddy.
Bwana, hii ndefu sana na ratiba
Kiukweli
punguze kidogo.
hiyo mnayosema kwamba Peter alikuwa anamuita dadi, kuna miaka 2 Peter hajamuona Patrick. Na Patrick ameokoka, ndani ya wokovu tumesimama tuna mwaka sasa hivi. Patrick hajawahi kunini. Muda mwingi mtoto alikuwa anachukuliwa na Casto, anaenda anatoka naye, anamrudisha hivyo. Hata birthday za Patrick sijawahi kupokea hela yoyote kwa mwanaume zaidi, yani kusema kwamba kwa huyu babake sijui kafanya nini, sijawahi kupokea zaidi kama ikiwa keki sijui nini, Casto ndo alikuwa anatoa keki, lakini Patrick alikuwa anafanyiwa birthday na bosi ambaye ni familia friend, ni bosi wangu pia mimi, yuko Marekani, anaitwa Mega Billionaire. Hata kwenye akaunti ya Pati ukiangalia red carpet zote za birthday yake iko ile logo ya yule baba ambaye ndo alikuwa anafanya birthday za mtoto wangu zote.
Muna, hili swala la kwamba unaona kama hujaliweka sawa kwamba ulikuwa unapokea hela kwa Casto, ulikuwa unapokea hela kwa Peter, na Peter alishakariwa akisema kwamba alikupa hela ya ndege wakati unapeleka mtoto Nairobi, but wewe ukaenda na gari. Hilo limekaaje?
Peter amesema mimi alinipa hela ya ndege. Sawa. Peter amesema mimi alikuwa ananitumia 150,000 na bima juu. Nisiongelee sana, nisiongee hiyo labda ya Peter kusema amenipa pesa. Labda tu nataka nikuulize wewe, kama mimi ambavyo Peter alivyoeleza, ni mwanaume ambaye alikuwa anatoa pesa zake nyingi kunipa mimi. Alikuwa anamtibia labda mtoto, alikuwa anatoa kila pesa. Cha kwanza tu niwaekee wazi, Patrick hakutibiwa Muhimbili kwa milioni 7. Mnaweza mkaenda pale Muhimbili. Patrick operation ya kwanza ilikuwa milioni 4.5. Hiyo ni ya kwanza ya chuma ambayo mnaweza kwenda pale Muhimbili mkaenda kupata idadi yote ya operation zote. Na hajaongea operation, Patrick amefanyia operation 5. Na sijui kama Moi pale private nikiwa nimemficha, hakuna mtu yote alikuwa anajua Patrick anaumwa mpaka alivyotoka ndo mkajua kama kuna operation ya hiyo hizo zote 5 kwa milioni 7. Kwa hiyo naomba tu ningeishia hapo. Kama alinipa pesa, Mungu atambariki pale aliponipa, ataniadhibu pale ambapo nilipokosea.
Umezungumza kuhusiana na kuachana na Peter takriban miaka 5 sasa. Nataka uthibitishe mliachana kwa taraka ama kwa kitu gani? Kwa sababu yeye kwenye msiba alizungumza kwamba yeye bado ni mke wake wa ndoa.
Na hapo hapo kuongezea, tumesikia hivi karibuni ulikuwa unataka kudai talaka. Sasa kama mliachana kwa talaka au mkuachana na talaka, je, ulikuwa unadai talaka hivi karibuni?
Naomba kuongezea hapo, na kule Nairobi alisema kwamba ulienda na mwanaume mwingine. Je, ni kweli au?
Kwanza Nairobi mimi sijaenda na mwanaume. Nairobi mimi nimefikia familia ya kina Masimasika na mume wake, na ndio walonileta hapa na mwili na kila kitu. Sijaenda Nairobi na mwanaume. Na wala si, yani sijui niseme nini, labda mtanielewa. Yani sina haja ya kuelezea sana, mengine Mungu atayaonyesha mbele. Mimi sihitaji sana kujisafisha hapa kwenu. Likanifanya mimi nikaachana naye. Siwezi kuliongea, litanidhalilisha mimi na familia yangu. Ninachosema tu nilishamsamehe, nikatoka, nikawa na maisha yangu. Kosa alilofanya Peter ilikuwa Patrick akiwa na miezi 6, nikiwa niko China na nimerudi. Na wapo ambao wanajua. Na siwezi kuliweka hapa kwa sababu hata hilo kosa yenyewe nikiliweka hapa hata nitakuwa namkosea yule ndugu yangu ambaye sasa hivi ana familia yake, ana maisha yake. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ningeomba huyo mwanamke, mimi nashikaje simu ya Peter? Na wewe Peter anakaaje na gari, kuna kwenye gari na mwanamke niwapige picha hivi? Hata kama jamani vitu vingine mnakuwa mnaambiwa, jaribuni wenyewe kama waandishi kuchekecha. Yaani hiyo selfie nakaa wapi kuwapiga picha? Kwa sababu zile picha zilikuwa wako kwenye gari. Kile chumba Mwananyamala, vitu vyangu toka nilivyonunua miaka hiyo ambayo nimeachana na Peter viko vile vile, havijawahi kuongezeka, na hata chumbani kwangu vingine vipo vimeharibika, havijawahi kuongezeka hata kimoja. Viko vile vile. Na hata mkiingia kwenye peji yangu chini, nyinyi waandishi mlioenda Mwananyamala, hali mlioikuta Mwananyamala ndio ilikuwaga kipindi hicho, kasoro rangi ndio niliipaka tu, nilipaka rangi yani nyumba isiwe kuu. Kwa hiyo pale nikijisikia mimi naenda, akijisikia nani naenda, nikifanya shughuli zangu naenda. Ye Peter alikuwa ni kwa mtu wake. Sasa mimi sijui ni wapi, sijui ni nini. Chumbani kwangu palivyokuwa hapako vile mpaka leo. Na ninakwambia 100% hakuna kilichoongezeka kununuliwa mpaka leo.
Labda nikurudishe nyuma kidogo kwenye suala la umesema kwamba ulikutana na Peter ukiwa na ujauzito wa miezi 2 na Casto.
Wiki 2.
Wiki 2. Ya, alikuwa anafahamu kwamba wewe ni mjamzito na ulifunga ndoa ukiwa mjamzito?
Jamani, mimi Peter nimekutana naye ikiwa na kesi ambayo sasa mpaka mimi kukutana na Peter naongea naye, kwanza mimi nilikuwa najua nafukuzwa kazi kutokana na supervisor jinsi alivyokuwa ananipeleka. Tulikuwa tunafanya kazi, gari linaniacha, wanaondoka wao. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nashindwa kuacha kazi. Mtu aliyenifanya mimi nikaenda kufanya pale kazi ilikuwa ni ad guy ambaye yuko pale, mimi nilikuwa namuita kama mjomba. Huyo ad guy mimi kumuita mjomba, kuwa karibu na yeye, baba yake alikuwa Ana matatizo, ni kama babangu. Kwa hiyo tulisimama tunamsaidia. Anatutuma sisi na yeye alikuwa yuko busy. Yule nilimchukulia kama ndugu, ndo alinipa hiyo kazi. Nikafanya hiyo kazi hapo. Nilivyofanya hiyo kazi ndo kwenda kule. Peter alivyokuja alikuja kusikiliza kesi kwamba mimi nilikuwa nataka nang'ang'ania nirudi Dar, siwezi Mbeya, mimi ni mgeni. Supervisor waniache na gari ya kazi. Mimi sipajui sehemu tunaofanya, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nafanya promotion, nilikuwa promo girl ambaye watu walikuwa hawanijui. Peter alivyokuja nikampa mashtaka, nikamwambia mimi supervisor ananitaka. Sasa mimi siwezi kutembea naye na simpendi. Siwezi kutembea naye na mimi na mimba nahitaji kutembea naye, ananiacha mimi nirudi. Na yeye Peter akiwa kipindi hicho ana mke wake ambaye alikuwa yupo naye. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi kipindi hicho nilikuwa mdunia, kwa hiyo nilifanya vile ambavyo akili yangu inanituma kabla hata sijaokoka. Ambayo ndio hivyo, yani kama vitu vingine na vilipa kwa Mungu, yani hivi na imani hata Mungu pia hata kumchukua Pate amemchukua ili kunipima imani yangu kweli nampenda au vipi. Na haya mambo yote yaliyotokea hakuna jambo hata moja lililonishtua au jambo hata moja litakalonifanya nirudi nyuma kwenye wokovu wangu. Yaani narudi, nikirudi narudi na nguvu nyingine na vitu vingine zaidi.
Kwa hiyo wewe ndio uliomwacha Peter ama Peter alikuacha wewe? Yaani nataka tuliweke sawa kwa sababu tunataka kuna kisheria na kidini katika swala zima la ndoa. Nadhani unalifahamu.
Mimi nikisema nianze kuongelea ndoa nitaongelea vitu vingine, nitakuja kuchafua vitu ambavyo havifai. Mimi tu niende shortcut. Mimi ndo nilitoka, yani mimi ndo nilimwacha Peter. Nikiwa hapo miezi 6 hilo tukio lilotokea ambalo linahusiana mimi na familia yangu. Umenielewa? Lilivyotokea na Peter aliomba msamaha, alikiri na nini, lakini mimi nilitoka siku ilikuwa mapenzi, tulikuwa tunatengana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja sasa kuishi maisha ambayo sasa tulivyokuja tuko pamoja, nimetengana naye nilivyorudi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi mpaka kutoka, yani natoka, yani siko napita, yani hata ajui naishi wapi, nyumba au magari nimenunuaje, ama sijui nimepata nini au nimefanya nini. Mimi siko napita. Yani Peter naweza nikakutana naye barabarani akanikuta leo niko na gari fulani. Si yani hapo yeye ndo ajue langu au sio langu au nimepewa.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni maana hamjaachana bali mmetengana.
Mimi nimetengana naye. Yaani kuachana ni ndio hivyo process hiyo nataka. Lakini mimi na yeye tulishaachana, tulishaongea. Na mimi najua Peter ana mahusiano yake, ingawa mimi siko kwenye mahusiano eti nataka kuolewa au nini. Na yule ni mtu mzima, lazima na yeye siwezi kumzuia akiwa na mahusiano.
Okay, subiri kidogo samahani.
Kuna
Bado tunaruhusu maswali mawili tu.
haya, ili hapa moja.
Aingie ndani. Mawili tu.
Swala la nyumba, kuna kitu umetaja kwamba ile nyumba Mwananyamala ni ya Peter, ni ya kwenu wote ama ni ya kwako?
Nyumba ya Mwananyamala ni ya kwangu. Na dokumenti zote ni za kwangu. Na kila kitu ambacho kinachohusu nyumba ya Mwananyamala ni ya kwangu. Mnaweza, ipo ile nyumba haina hati kama nilivyoambiwa, nyumba zile zitoka na leseni za makazi, ambayo leseni ya makazi pia ninayo hapa.
Okay. Kwa hiyo Peter kule yupo, yeye anaishi kama nani sasa?
Mimi Peter nilivyokuwa niko naye ni mtu ambaye nilikuwa ni kama rafiki, ni kama baba yangu alivyokuwa. Yaani hata hili lenyewe lilotokea, yani mimi ilibidi linishtue alivyofanya, kwa sababu yeye anajua ukweli. Na pale yeye nilimuacha. Na alikuwa Peter sio kusema anakaa hapo milele, yani huwa anatoka anaenda kwenye mambo yake pale, hivyo kila kitu kinaenda. Ni sawa sawa kama mlivyosema msiba wa baba niliufanya pale, kama mlivyoongea msiba wa baba niliufanya pale nikiwa sipo, niko kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine.